E bwana we, siku hizi bana kumekuwa kuna mambo ambayo yanaenda ndivyo sivyo bana. Huyu bana Puff Daddy bana ameleta vitu sasa mpaka vimekuwa vinaleta mpaka mambo fulani hivi kwa mashabiki. So kitu ambacho nataka nikujuze leo ni kuhusu bana Diamond Platinumz alipoweza kususa stage na kuacha mic chini pamoja na Zuchu bana. Wasanii hawa wawili ambao kutokea WCB Wasafi wameacha stage ikiwa yenyewe bana bila mashabiki kutokana na maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakiyatupa. So mtu mzima Diamond Platinumz alipata na hasira na kushuka kwenye stage na kuondoka zake. Vile vile bidada Zuchu bana alipofika majira kama ya usiku hivi, na yeye aliweza kuacha stage ikiwa haina msanii ambaye ana perform. Mbosso Khan alipopanda stejini bana, shabiki alienda kung'ang'ania kofia yake ambao Mbosso alikuwa ameivaa. So twenzetu, issue ya Diamond Platinumz bana ipo hivi. Diamond Platinumz alipoingia kuperform katika stage aliweza kukutana na maneno makali kutoka kwa mashabiki. Mashabiki walikuwa kiimba bana P Diddy P Diddy P Diddy P Diddy. So ngoja nikurudishe nyuma, issue ya P Diddy ipo hivi. Issue ya P Diddy bana na Diamond. Diamond kuna interview ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kuwa Diamond alinukuu kwamba alishia kwenda kwa P Diddy lakini hakufanyiwa kitu chochote. Mashabiki bana wanamcompare Diamond Platinumz pamoja na Barna Boy. Barna Boy bana, tumeweza kuona vitu ambavyo inatembea sana katika mitandao ya kijamii ikiwa ni picha pamoja na sauti. So ni vitu ambavyo sasa hivi vimeenda viral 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 sana kutokana na situation ambapo sasa hivi bana hali ya hewa imechafukwa. Imechafukwa, nikisema imechafukwa, imechafuka kweli bana. Mtu anayechafua hali ya hewa kwa sasa ni P Diddy. Show ya Diamond Platinumz, Zuchu na Mbosso huko Green City Mbeya imechafuliwa na issue nzima ya P Diddy bana. P Diddy watu wengi wamekuwa wakiimba bana P Diddy P Diddy P Diddy P Diddy bana, P Diddy amechafua kweli. Kwa bana Diamond Platinumz aliacha stage on au aliacha stage haina mtu wa kuperform kwa sababu ya issue ya P Diddy. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Diamond Platinumz na yeye amefanywa kitu kama alivyofanywa Barna Boy na P Diddy. So ni issue ambayo sasa hivi imekuwa ikitembea sana ikimuhusisha Diamond kwamba naye Diamond amekuwa akificha mambo fulani, japo kwenye interview alizungumza kwamba alifika kwa P Diddy tu, ilikuwa ni issue ya kuangalia movie, hakuna kingine kitu ambacho kimefanyika kwa P Diddy. Na Zuchu je, mbona yeye Zuchu kwenda kwa P Diddy lakini ameimbiwa P Diddy na kususa kwenye stage bana? Issue ya Zuchu, Zuchu yeye amesusa stage baada ya mashabiki kuanza kutupa chupa, wametupa chupa na mawe akimrushia Zuchu, alafu huku wakiwa wanaimba P Diddy P Diddy P Diddy. Yes, msikilize kwanza.
Subiri, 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 subiri. Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba?
Yes, tuendelee bana. Hiyo ni kauli ambayo Zuchu amekuwa akizungumza pale stejini. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitembea sana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni Zuchu ambapo alipoweza kuambia mashabiki bana, kwa nini mnatupa mawe juu ya stage? Mashabiki hawakuweza kumjibu, ila waliendelea kuimba P Diddy P Diddy P Diddy. Zuchu yeye naye akasema bana, mimi siwezi kuperform kwenye stage ambayo watu wananitupia mawe, wananirushia chupa. So na yeye kama kuweka mic chini na kuondoka. Issue ya Mbosso sasa bana. Bana, tumezoea mashabiki wamekuwa wakipenda wasanii wao na kuwafanyia vitu vya surprise, kumkumbatia msanii kimekuwa sio kitu cha ajabu. Hata wasanii nao pia wamekuwa wakiperform then wanajirusha, afu mashabiki wanaadaka. Ila ikifika hatua ya shabiki kumfata msanii bwana, anachezea kipigo. Nikisema kipigo, kipigo kweli. Bana, shabiki yake Mbosso au supporter wa mziki wa Mbosso alienda kung'ang'ania mzula ambao Mbosso alikuwa amevaa. Mbosso bana, yeye ni alivyokuwa mjanja bana, alimkwepa kimtindo fulani hivi, shabiki yule alikosa ile kofia. So but now Mbosso aliweza kuponyeka ponyeka kuchukuliwa kofia yake ambayo ilikuwa kichwani. E bana, kofia ambayo Mbosso alikuwa ametinga ni mzula fulani hivi ambao alikuwa ametinga kichwani, haukwenda kwa shabiki bana. Shabiki alipeleka mkono kichwani akaukosa, haikuwa bahati yake. Imezoeleka sana mashabiki kufanya vitu kama vile kwenye stage ya msanii wakati ana perform kwenda kuchukua chochote kitu, na bana, shabiki bana na moyo fulani hivi ambao yeye katoka mbali amekuja kumshabikia msanii wake. E bana, yeye ndo na sign kihiva bana. Usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Mimi ni Evode Filbert. We go.